Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qadhi wa mkoa wa Arusha, shekhe wetu Rajab Wakiungiza, kakaangu mpenzi Sheikh Uthman bin Khamis na vijana wetu tuliofuatana, mwenyeji wetu kwa niaba ya Masjid Mufti Issa bin Shaaban Simba, Sheikh Yazid, nitoe shukurani kwa mara nyingine kwa kukaribishwa hapa katika msikiti mtukufu kuja kukutana na watukufu, kuyazungumza matukufu, na Mwenyezi Mungu atujalie atakapotuchukua hapa duniani atuingize sote mahala patukufu peponi insha Allah. Somo lilikuwa zuri sana, limetupa ujumbe wa utukufu wa mwanamke na heshima ya mwanamke. Nianzie huku mwisho ambako amemalizia muhadhiri wetu bingwa Sheikh Uthman Khamisi, kisha na mimi nitoe usia mfupi kwa kina mama wapendwa mliohudhuria hapa. Kwanza niwapongeze kina mama ambao hivi sasa duniani kote tunazisikia sauti zao katika nchi mbalimbali ikiwemo hata hapa Tanzania kupitia mitandao hii ya kijamii, kina mama wakiwa wanawahimiza kina mama wengine, wanawapa darsa kina mama wengine kuipokea hii ruhusa aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na faida yake. Sauti hii imekuwa ikipazwa sana hivi sasa na akina mama wa Kiislamu duniani kote na hata kwenye magrupu mbalimbali ya jamii ya Kiislamu Tanzania. Tunawashuhudia baadhi ya maamirat, maustadhat, masheikhat na wao pia wakituma jumbe mbalimbali. Kuna ukhti fulani anahitaji moja mbili tatu, bila ya kuangalia huyo mtu ana mke au hana mke. Ni ilmu inayoendelea kusambazwa duniani kote. Sasa na mimi pia ni muunge mkono Sheikh Uthman Khamisi kwa nyinyi kina mama ambao wengi mnasoma hili, mlipokee kutoka kwa Mungu na kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na duniani au hapa Tanzania hakuna jambo ambalo kina mama wanalipenda kama jambo la ukewenza, na hakuna jambo wanalolichukia kama jambo la ukewenza. Hivi tunavyozungumza hapa, wapo kina mama ambao hawajapata sunna ya kuolewa, wapo kwa mashekhe mbalimbali hivi sasa wanaombewa dua ili wakaolewe, na huko wanapokwenda hawaangalii yule mtu ana mke au hana mke. Wapo waliokuwa tayari kuwa wake wa pili, wake wa tatu, wake wa nne. Hao ni akina mama hao.
Lakini pia yule anayekataa ukewenza ni mwanamke, na yule anayekwenda kuwa ukewenza ni nani? Sheikh Hamisi, si umepaona vizuri hapo? Anayekataa ukewenza ni mwanamke na anayekwenda kuwa mkewenza ni mwanamke. Sasa hapo ukimsema mwanamke hataki ukewenza, ili jambo analitaka, isipokuwa akishatangulia huwa anataka ule mlango ufanyeje? Ufungwe. Ndiyo hii dini ambayo hapa ametupa Sheikh Uthman Khamis kwamba hapana, tusifunge ile milango. Na hata wanaosherekea ukewenza ni kina mama. Nyinyi mliokuwa hapa pengine mshawashauri kaka zenu kwa kumuona tu yule wifi aliyomtanguliza haeleweki eleweki, kaka oa mke wa pili. Debe hili tunafanyiwa sana, tumswalie Mtume. Oa mke wa pili kaka, lakini unashindwa kuelewa kwamba hilo debe unaolipigia ndio unakwenda kumpigia mwenzako yule. Kwa ilivyo, Mungu hawezi akaumba jambo likachukiwa na watu. Chochote anachokiumba Mungu, anachokiamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kina faida kubwa sana kwa watu. Wengine tumezaliwa katika familia, baba alikuwa na wake zaidi ya watatu wanne. Unajiuliza kwamba baba kama asingemuoa mama mke wa pili, mimi ningezaliwa; asingemuoa mke wa tatu, mimi ningezaliwa. Na unawakuta hawa watu wamelelewa kama baba mmoja mama mmoja, bila kuangalia kwamba wametofautiana baba au mama. Hii ni faida pia, naomba muibebe mama zangu. Naweza mkasema mashekhe leo mbona wamekuja kigaidi gaidi? Hapana, hii ni rehma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwenu, na ni jambo la kheri, na hakuna anayelichukia jambo la kheri isipokuwa anaichukia kheri aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme machache tu katika utukufu wa kina mama. Sheikh Hamisi Uthmani amesema jambo la kwanza, kina mama nyinyi mmepata utukufu. Mwanamke wa kwanza kabisa kumwamini au kuwa Muislamu ni Bi Khadija bintu Khuwailid, au sio kina mama? Huyo ndio mwanamke wa kwanza duniani, na mimi nimefurahi kapita yale mapito ambayo yasiyokuwa na wasiwasi, kwa sababu kuna ule mfumo dume mwingine kwamba mtu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad ni Abu Bakri. Duniani kiumbe wa kwanza aliyemwamini Mtume Muhammad, aliyokuwa Muislamu wa kwanza kuingia katika Uislamu ni mwanamke. Hiyo ni fakhri yenu kwenu kina mama, utukufu mkubwa huo mmeupata. Dini ya Mwenyezi Mungu inaingia duniani ya Uislamu, kiumbe wa kwanza ni mwanamke, Khadija bintu Khuwailid. Lakini si hivyo, duniani ashahidatul ula, shahidi wa kwanza kufa, damu ya kwanza kumwagika ikiwa ni shahidi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu ni mwanamke, Bi Sumaiya, Mama Sumaiya. Angalia mipango yake Mwenyezi Mungu kwa kina mama. Wa kwanza kuingia katika Uislamu ni mwanamke, na wa kwanza kufa kama ni shahidi ni huyu Mama Sumaiya radhiallahu anha. Inasemekana huyu kwa ile imani yake ya Uislamu alikufa kifo kimoja kati ya aina mbili za vifo.
Inasemekana kwanza, ima alichomwa sehemu zake za siri na kitu chenye ncha kali mpaka akafariki. Sehemu ya pili inasema kwamba waliletwa farasi wawili waliofundishwa, mmoja akafungwa mguu wa kulia na mwingine akafungwa mguu wa kushoto. Na hawa kwa vile washafundishwa, wanapopewa kazi hiyo huwa hawaulizi kinatakiwa kufanywa nini. Yule wa kulia alikwenda kulia na yule wa kushoto alikwenda kushoto. Kinachotokea nini hapo? Yule mama alichanwa katikati, inna lillahi, akawa ni mwanamke wa kwanza kufa shahidi kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Qur'ani kuna sura 114. Mwenyezi Mungu anajua kama amefanya upendeleo au amefanya jambo gani. Katika sura hizo kuna sura nzima inaitwa Suratun Nisa, sura ya akina mama. Uwezi ukakuta sura nyingine inaitwa Suratul Rijali. Suratul Rijali haipo. Sura An-Nisa, sura ya akina mama inayoelezea mambo ya akina mama, hukumu za akina mama, utukufu wa akina mama. Lakini kuna sura nyingine inaitwa Suratun Nur, mswalie Mtume. Suratun Nur imekuja kumtakasa mwanamke. Sura nzima imeshuka kuja kumtakasa mwanamke, Mama Aisha binti Abi Bakr Siddiq, kutokana na kusingiziwa machafu yale. Lakini kuna Suratul Mujadila, sura nzima imekuja kuanza kukizungumzia kisa cha mwanamke aliyekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimshtakia, mimi mume wangu ameniita, ananiona yeye kama ni mgongo wa nani? Wa mama yake mzazi. Mume wangu ameniita, anti alayya kadhahari ummi, mimi nakuona kama mamangu mzazi. Kenda kushtaki huyu mama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukumu yangu ikoje? Ikashuka sura qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Kwa hivyo wanawake ndani ya Qur'ani wana vyanzo vingi ambavyo pengine vinawazidi hata kina baba kuonesha ile thamani na utukufu wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia hivi sasa inahangaika kumshusha na kumvunjia heshima mwanamke aliyepewa heshima na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja ya heshima ya mwanamke ni stara. Stara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania leo stara imesambaa mpaka vijijini. Unakwenda vijijini, aghlabu kumkuta mama anatembea na kanga, akivaa kanga basi kaikunja kama ngata ya kubebea ndoo ya maji, lakini majuba, stara zimeenea. Hili jambo ambalo tunawaomba nyinyi maustadhat, maamirat, masheikhat, lihimizeni sana, kuanzia kwa watoto kama hawa mabinti. Stara ishamiri kwa kina mama wa Kiislamu, na stara ndiyo inayoleta mvuto. Stara ndiyo inayoleta mvuto. Mimi ni mtu wa pwani kule Rufiji, tuna kawa. Kawa ni lile linalotengenezwa kupitia ukili, ukindu. Fani hiyo kina mama mmeiua hivi sasa. Kindu zile huwa zinatengenezwa zikapigwa dawa, alafu zikashonwa, likatengenezwa kawa, na nje huku yakaandikwa maneno mazuri kama alikuwa anayasema Sheikh Uthman Khamisi hapa, ya kumvutia yule unayelala naye chumbani. Kawa, hata kile kipepeo alichokitaja anachukua kinaandikwa jina lake. Sasa hivi kina mama mnachororokea kwenye mafeni tu, Vipepeo, makawa. Sasa lile kawa hata likiwekwa hapa ndani kusiwe na kitu chochote, na hapa kikawekwa chakula, ikawekwa biriani hapa inaonekana, lakini mtu kadiri anavyokula hii biriani, nafsi yake inaumia kwamba pale kwenye kawa pamefunikwa nini? Tumswalie Mtume Muhammad. Lile kawa ndani yake kuna kitu gani? Siri ya stara na siri ya kawa. Kumbe kitu kilichohifadhika siku zote kinakuwa na heshima. Na mwanamke unayejiweka katika stara, kwanza unapata heshima mitaani humu, uvunjiwi heshima. Wale watu wanaokaa vijiweni jobless, wakimuona dada yangu kama huyu hapo, mama zangu hapo, jinsi mlivyo, mtu kaweka niqabi yake, baibui lake la stara, vigumu kumvunjia heshima. Atavunjiwa heshima yule anayepita na kipedo na kimini, ndio atakayepigiwa miruzi, ndio atakayesimamishwa. Tena na sasa hivi hata zile jobless nazo zinakwenda katika uchamungu. Akipita yule ambaye kavaa kimini, wakati mwingine ilikuwa anatembea mikwaju kule Kariakoo, polisi tu ameingilia kati. Ikionekana mtu kapita na kimini, vazi ambalo basi ilikuwa wale wale vijana wa jobless, atatembezwa mikwaju kuonesha kwamba hii sio jambo letu. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza linawaongezea heshima kina mama, stara. Na sasa hivi Tanzania lugha ya stara imeeleweka. Mashuleni tunashukuru sehemu chache sana ambazo kuna changamoto hizo, lakini wanafunzi wanakwenda na stara zao. Makazini ndio siseme, hata baadhi ya maskari huko tunawakuta na stara zao. Kwenye mpira hawa marefali wengine unamkuta refali naye na nini na stara yake, lazimeni kashika na stara yake. Kina mama hakuna kitu ambacho hakiwezi kikafanyika kwa sababu tu eti umevaa stara. Hiyo stara yako hiyo, ukiamka asubuhi ikishika ufagio, ua wako unafagilika. Ua hauwezi ukakataa kufagilika kwa sababu tu yale mazoea tulizoea miaka hiyo. Mwanamke akiamka na kanga yake moja ambayo haina chochote ndani ya mwili wake, ndo anafagilia ua wake. Haya maisha tumeyaacha, yasirudie tena. Mswalie Mtume Muhammad. Vile ulivyoamka vile atazunguka mwanamke ua wake wote kuufagia na kanga moja tu. Ikikaa vibaya anageuka ile sehemu kusikokuwa na watu, basi anaipepusha na ikaza tena upya. Kaa mwanga vile ni mwanga kamili. Lakini sasa hivi unamkuta mwanamke anaamka na stara yake, anaosha vyombo na stara yake, anapika na stara yake. Hili ni heshima kwa mwanamke. Jambo la pili, kina mama, kuna eneo mnazembea, na ile eneo linasababisha hivi sasa uwepo wa talaka nyingi. Kina mama mmeunda kitu kizuri kile kinachoitwa kitchen mada. Kitchen mada. Kulikuwa na kitchen party. Kitchen party ni biashara, nipe nikupe, nitunze nikutunze. Lakini kitchen mada asili yake ilivyoanza mwanzoni, kumfunda yule binti mambo ya kwenda kuikuza na kuinufaisha ndoa yake. Lakini kitchen mada hivi sasa za kina mama wa Kiislamu tayari zinakaribiana na kitchen party. Ile kitchen mada hivi sasa inakuwa nayo ni kama vile nitunze nikutunze. Hapana, mabinti hawa wanaoolewa, moja ya maeneo ambayo yanasababisha talaka zinakuwa nyingi ni kutokuwa na uwezo wa kuihudumia ndoa. Kina mama, mkeni sana katika hili. Na kosa linaanzia wapi? Kosa linaanzia kwenu. Kina mama wengi wanahitaji mahausgeri, Baba atakakataa, lakini mwisho atafika mahala atakubali, ataletwa house girl ndani ya nyumba. Jambo zuri. Akishaletwa house girl, huyu Fatima mtoto ndani ya nyumba na huyu mwana Hamisi binti ndani ya nyumba, hawa ndo washaharamishiwa kufanya kazi zote ndani ya nyumba. Nguo, ukifika hata ule muda wa kuanza kufundishwa kufuafua nguo, kazi hizo zitakuwa za house girl. Kupika wataandaliwa na house girl. Hawa jukumu lao litakuwa ni moja tu, waandaliwe na house girl, waingie kwenye school bus, waende shule, na wakirudi waandaliwe kila kitu, waogeshwe. Huyu binti atafanyiwa hivyo kindergarten miaka 3, atafanyiwa hivyo miaka 7 au miaka 6 hii ya primary school, kitu ambacho nyinyi kina mama hamkufanyiwa hivyo na mama zenu. Hii darasa la unyago sasa hivi hamkufanyiwa hivyo. Kwa hivyo unamkuta binti leo kamaliza form 6, mwingine umemfanyia sherehe chuo kikuu kamaliza degree ya kwanza. Binti hajui kupika chai, binti hajui kupika chakula cha aina yote, binti hajui kuosha hata glasi. Akiiosha, ukimpa chombo, kile chombo manake atakiosha huku juu tu, ndani kiko vile vile. Kosa hili mnaloendelea kulifanya kina mama, hawa vijana hawa wajenzia hivi sasa hawa hawana uvumilivu nalo. Kwa hiyo toka siku ya kwanza Sheikh Uthman Khamisi, binti anaingia ndani ya nyumba akaolewa, mume akirudi anaagizwa apitie kefu fulani, arudi na chakula lunch box. Pitia basi. Anafanya kazi ya kuagiza vyakula tu mahotelini. Kwa sababu ya nini? Kupika hawezi. Hili kosa linasababisha sana mabinti kuachika ndani ya nyumba. Lakini nyinyi mlipewa malezi gani? Malezi ambayo mliopewa nyinyi kina mama, ilikuwa binti kama huyu mwanangu hapo anaanza kukuzwa, kufundishwa osha vyombo, kikombe atakiosha hata mara 3 na kifimbo kidogo, nguo atarudishwa kuifua, inakaribia kukauka, kola ikionekana haijakaa sawa, mama atamwambia ifue tena. Leo siku ya kwanza binti unaenda kwanza maisha na mumeo, unamdai dry cleaner, mashine ya kufulia. Mashine ya kufulia hawezi tena, nakwambia hawezi kabisa, sikuwahi kufua nguo mikwangu. Hili kosa ambalo mnaolifanya katika kitchen mada zenu za kila siku, mnatakiwa mlirekebishe. Mimi mtu wa pwani, nimekwenda pwani, nimenunua kitoweo, nimerudi na tasi wangu bwana, leo nina hamu ya wali wa chukuchuku. Kina mama wa Shinyanga, si mnaujua wali wa chukuchuku jamani? Haupikwi na nazi, maanake ule mchuzi unakuwa wa chukuchuku. Binti hauwezi kupika, binti hajui hata kuchagua mchicha au tembele, kinatolewa kitu gani, kinaondolewa kitu gani. Akimpikia ugali mumewe siku hiyo ndo kalazimishwa, basi ule ugali umejaa tasbihi tupu. Tasbihi maana yake mabunye, kila tonge mume analisonga mkononi, unga ule mkavu, mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe. Mume akioa, hata huyu mwanao akiwa na masters, akiwa na cheti kikubwa, haoi cheti. Mume jamani, akioa haoi cheti. Mwanangu bwana profesa, mwanangu ana degree, mwanangu kasoma.
Mume anaoa yale ambayo kayasema Sheikh Uthman Khamisi hapa, litaskunu ilaiha. Sasa ile nimeona niwakumbushe, mara nyingi huwa tunayasema ile siku ya ndoa. Sasa siku ile tena haina faida, wakati mwingine unamwathiri hata huyu mume mwenyewe. Hapa nimeingia mkenge kwa yanayosema shekhe au nimepatia? Sasa kina mama hawa, mabinti hawa, Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kal untha, hakuwa mwanamume kama mwanamke. Leo kuna ujinga ule wa kuwagawanisha vyombo wavulana na wasichana, yani ndio inaitwa usawa. Ujinga umeingia kwa ilivyo, anaitwa binti na kaka yake wanagawanyishwa vyombo, wewe vyombo vyako hivi na wewe vyombo vyako hivi. Matokeo yake majumba mengi watoto wavulana wamekuwa na uwezo wa kuosha vyombo, wamekuwa na uwezo wa kupika, mpaka mama anamtegemea kumwachia nyumba akiondoka kijana wa kiume. Chakula anachopika kijana wa kiume kinamvutia mama kuliko anachopika binti. Huyu kijana wa kiume mwisho wa siku hatarajii kwenda kuolewa, yeye anatarajia kwenda kuoa, na wala hatarajii kwenda kuosha vyombo katika maisha yake yote, labda amue kwenda kuwa mtu wa hoteli. Lakini huyu binti vyovyote itakavyokuwa chombo kinamuhusu. Hata Mama Samia huyo hapo, baadhi ya nyakati anaingia jikoni mwenyewe, swali Mtume, kutimiza ule wajibu wake. Ikiacha nipike mwenyewe nimridhishe mume wangu. Sasa hili kosa ambalo mnalifanya kina mama katika majumba lina wagharimu. Ndiyo maana ile baada ya siku tatu mwezi unamkuta binti karudi na redi kadi, talaka tatu, hii ya kwanza ya kwako, hii ya pili kampe babako, hii ya tatu kampe mamako. Hawezi mume kila siku huyo anafanya kazi ya kuja na vitu tu. Mmenielewa jamani? Mabinti hawa wanaolewa wapeni zile mbinu za ndoa, mbinu za ndoa wafundisheni. Pwani huko tunakotoka na baadhi ya maeneo mbalimbali, binti ilikuwa akivunja ungo kipindi hiki cha Disemba, wanakusanywa wale 10, 19 wanafungiwa ndani na kaniki. Mnazijua kaniki? Wanaveshwa kaniki zile nyeusi mule ndani. Leo kaingia bibi kasema maneno yake kalombokeza, anaita. Akitoka bibi kesho anakuja shangazi, akitoka shangazi anakuja sijui nani kaitwa huko, mpaka ule msimu ukimalizika, siku wanatolewa, yule binti kawivya. Mwaka atakaokuja kukutana na ndoa, hiyo ndoa yake imesimama kweli kweli. Leo haya mambo wamekuja watu wa kidunia wameyaharamisha yote, udhalilishaji, tamaduni zimeitwa majina mbalimbali. Sasa imefika mahala leo binti hata ile stara yake hana. Ndani ya majumba yenu, sisi mashehe tulokaa hapa, binti akiwa mwezini, si mnaelewa binti akiwa mwezini, vile vitu miaka 40 iliyopita, Sheikh Uthman Khamisi, utakaa na dada zako hata 10, uwezi ukaona hata alama kama leo dada akapanda mwezini. Lakini leo baba mzazi unakuja kuombwa pesa, tena nakutajia na jina, baba nipe pesa nikanunue taulo. Inna lillahi, nipe pesa nikanunue taulo. Na hiyo taulo ikishatumika mule ndani popote nawekwa. Ukiingia katika chumba cha mabinti, fujo utakazozikuta humo, choo kikiziba, si kwamba kimeziba kwa mawe. Kina mama nyinyi mnajua haya mambo yalikuwa ni siri, siri kabisa, mwiko tunaita kule kujulikana leo huyu mtu yuko katika umbo fulani. Acha hivi sasa zimekuja hizo taulo za kike, kipindi kile mnachana kanga zenu, huikuti uwani imeanikwa, uwezo ukaikuta kufuli ya mume imeanikwa uwani. Jamani, leo nawapeni kitchen mada, au sio?
Mwanamke ni dhambi ile kufuli ya mume, wala kufuli yako wewe. Lakini leo pana msiba, pana harusi pale kwa jirani, unamkuta mama anafikicha nguo yake, zimekaa pale kufuli za mumewe saba zimeanikwa hadharani. Ah, wewe hujui kama ni mwiko huu? Na za kwake mwenyewe zimejipanga pale, kazibanabana, kila anayekuja anajua. Zile sio desturi zetu jamani. Yaani Mtume hakuja kuharamisha unyago jamani. Huo nasema siku zote. Mtume kaja kuhimiza unyago uliokuwa salama. Kina mama hawa, Bi Aisha tena kazi hiyo, mambo mengi masahaba walikuwa wanataka kuharamisha haramisha. Mtume akasema waachieni. Waachieni kina mama. Bibi Aisha ndio alikuwa bingwa kufundisha watu mambo ya unyago kina mama. Binti kama hajui unyago anakwenda kufanya nini kwenye ndoa? Mambo mengi kayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamkuta mume karudi nyumbani saa 7 ya mchana, ameshakula tayari. Kuna usingizi unaitwa kailula, ule mchana ule kishamaliza kula na kuna ule usingizi wa mchana wa kuongeza sensa. Na nielewa jamani, wa kuongeza nini? Sensa. Huyu bwana akamaliza kula wali wake au ugali wake wa Kisukuma, mashallah, kavua kanzu yake, kapanda kitandani, kitanda ambacho kimetandikwa na huyo mkewe. Nyinyi kupitia kile mada mnatakiwa huyu binti ajue hivi huyu saizi ana usingizi kweli huyu au ana majambo mengine? Hamuwafundishi. Matokeo yake huyu binti ambaye ndio mke anaanza kumwambia Ba Mariamu, ishaanza kunichafulia kitanda changu. Ba Mariamu ananichafulia kitanda changu hivyo bwana, si ulale chini. Kapanda na msuli pale, hauna chochote. Msicheke kina mama. Yaani kuna mambo mengine aliyozungumza Sheikh Hamisi haya mathna mnayatengeneza nyinyi wenyewe. Tumswalie Mtume Muhammad. Kitanda kipo chumbani, hata kama ungeamua wewe usikitandike, ule uwanja ubakie vile vile toka mlivyoamka, hakuna mtu anaiona. Kitendo cha kumwambia huyu bwana unanichafulia kitanda changu, maana yake kama alikuwa na safari nyingine ndio kishakatishwa tamaa. Akishatoka huko nje akenda kwa beberu beberu, kwa guberi lilomshinda mtume huko, akipanda anapotaka kuvua viatu anaambiwa panda na viatu vyako, panda na viatu vyako. Huku anaambiwa unanichafulia kitanda changu, hajui. Kasema hapa habari ya kumpokea mume. Leo unarudi nyumbani unamkuta mke anasukwa. Kwa binti ambaye kafundwa na kitchen mada zenu, ule usukwaji unamalizika pale pale. Bwana rudi kwako, nitakupigia muda wangu ukiwa mzuri uje kunimalizia kusuka. Lakini agenda ya kusukana hivi sasa itafanyeje? Lakini hivi sasa hakuna. Atapita yule kama anasukwa 18 au 12 kichwa, najua ule usukaji wa nywele mpaka zishe, mume ataingia huko ndani na pengine kapewa maelekezo huyo ausigeri amhudumie baba ndani ya nyumba. Haya nayozungumza ya kawaida sana, lakini sio ya kawaida. Ni mambo ambayo kina mama mnayafanya yanawaathiri hawa watoto, wanakuwa sio wake, wanakuwa sio wake wakiolewa. Sasa ni lazima huyu binti umpinde kipindi hichi hichi anasoma, ajue kupika, ajue kuosha vyombo, ajue thamani ya maisha yake, ajue stara yake. Ukiwa katika hali hii na hii, mwiko kujulikana, kitu hichi kikutokea kifiche, kiweke huku, isiwe zigzaga ndani ya nyumba. Uanze kumfunda wewe mwenyewe yule binti. Haya nimeona niwakumbushe, mkijumlisha na yale mazuri sana aliyoeleza Sheikh Uthman Khamisi, mtakuwa mmepata Zawadi iliyokuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amezitaja nyakati tatu za kulima kwa wanandoa, na nyakati hizo akasema haifai watu kutembeleana. Kwanza, min qabli salati alfajri, kabla ya sala ya alfajiri haifai kumtembelea mtu. Huo wakati utumieni kwa kuongeza sensa. Unakwenda kwa mganga, wewe unatafuta mtoto, kumbe wewe umejiwekea muda mmoja tu wa kutafuta ongezeko la sensa. Sasa Mungu anakwambia kabla ya sala alfajiri ni muda wa kuongeza sensa. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya sala al-isha ni muda wa kuongeza sensa. Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, na ule wakati mnavua nguo zenu adhuhuri. Mungu anasema ule wakati ambao mnavua nguo zenu adhuhuri. Manake mtu mwingine akikwambia agenda hiyo baada ya salati dhuhuri, na wewe ndio ushasoma aya zako mbili, ndio unaanza kumfungulia aya. Maana sasa hivi kina mama wanaosoma nao tunajuta wengine kuwapeleka kwenda kusoma, imekuwa kaa fimbo. Unapewa kwa aya na unanyimwa kwa nini? Na mashehe wenyewe hawa vishoka, namba 8 zimechauka huko. Kwani umeswali leo? Kama hujaswali basi namba 8. Pale akishaambiwa na shekhe wake, mume kama aswali lala chini. Inna lillahi, balaa tuliokuwa nalo hili hivi sana. Shekhe zidi. Utapewa kwa aya na utanyimwa kwa mashekhe vishoka waliojaa huko. Kina mama lazima mchague sehemu za kusoma, kama hapa pana darsa, lakini mashekhe wengine mtakwenda kuvunjiwa ndoa zenu. Haya bana, akikufanyia muda siku tatu omba talaka, akikuacha anakwenda kukuoa yeye. Muwe macho pia. Sasa hizo nyakati tatu Mungu anasema thalathu aurati lakum, hizo nyakati tatu ni nyuchi kwenu, kabla ya salatu alfajiri, baada ya sala al-isha na wakati wa dhuhuri. Zitumieni hizo kwa ajili ya kusababisha ongezeko la sensa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usisubiri ile fil laili idha yakhsha, fil laili idha yakhsha, kuna wanahari idha tajalla. Mswalie Mtume. Sasa haya pia yanatakiwa yazungumzwe kwenye kitchen mada. Kwenye kitchen mada jamani. Uchawi wa mwanamke ni yeye mwanamke mwenyewe. Usiende kwa mganga. Ukienda kwa mganga unakwenda kujaribu na kumfanyia zezeta mumeo. Kuwa mchawi wewe mwenyewe jikoni, jiko lako ni lifanye lile la uchawi. Kuwa mbunifu wa mapishi, kuwa mchawi ndani ya nyumba yako, kuwa mchawi kwenye mwili wako. Leo unapaka hina kwa sababu fulani anakwenda kuolewa. Paka hina kwa ajili ya mume. Mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa asikatikiwe na hina, na ukipaka ile hina ifiche, unapoondoa mwili nguo zako aione mumeo. Mwanamke yote anayepaka hina kwa ajili ya nje, huyo ni mzinifu. Hata kama asipokwenda kuzini anapewa dhambi za zina. Pambo, yani ifanye ndoa yako iwe ni mvuto, ndio heshima ya mwanamke. Baada ya kusema haya, Kadhi yupo Arusha, tumewapa zawadi hii ndogo, lakini tunaamini itawafaa na itawasaidia katika maisha yenu. Na madarasa haya aliyoanza kuyasoma Sheikh Uthmani Khamisi, mkayafundishe sana kwa kina mama na kwa mabinti, kwa sababu ndiyo yanayoleta nusra katika maisha. Lakini pia huu unyago niliowapeni hapa ndio Uislamu na ndio heshima ya mwanamke. Haya mambo mengine yanayoendelea sio mambo yaliyokuwa mazuri kwa mwanamke, ni mambo yanayomvunjia heshima mwanamke.
Kuna nguo za kupewa house girl kufua na kuna nguo ni haramu kumpa house girl kufanyeje? Kufua. Na ndio maana mnakuta mitihani ndani ya ndoa mingi. Yaani leo mtu akitaka kuiharibu ndoa yako wala hapati tabu. Mtu yeyote ndani ya nyumba yako akimwambia niletee kitu fulani, kirahisi kukipata. Na ndio maana misumari imekuwa mingi, kwa sababu vile vitu vinavyohitajika viko hadharani. Sasa huu mlango mkaufunge kwa mabinti wetu, wapeni kitchen mada, wafundisheni wajue misingi ya ndoa. Anakwenda kule kufanya ndoa kwa ajili ya nini? Amkataze mumewe kula nje kwa sababu anamridhisha kwa piko la ndani yake nyumba yake. Ajue kupika mwanamke, asipojua unalaumiwa wewe mama mzazi. Baada ya kusema haya, nimuombe sasa kadhi asamaraizi, kisha tujiandae na swala ya dhuhuri inshallah. Karibu sana.